Fursa hii kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha na kutuwekea mazingira mazuri na kutupa fedha nyingi, na leo hii tumeona treni yetu imetoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kwa utaratibu wa majaribio. Majaribio ya kwanza tulifunga mabehewa 4. Leo hii tumekuja na mabehewa 14 ambayo yenyewe yana uwezo wa kuchukua abiria ambao wanakaa 957 kwa mpigo. Kama Samia. Ndugu zangu, kwenye majaribio yale tulikuwa tunakuja na spidi kati ya 110, 120 mpaka 150. Ni majaribio ambayo yamefanyika vizuri na wote walioko ndani ya treni wameona kwamba treni ile inaenda vizuri. Najua wengine mnasema kwa nini hatujafikia hiyo spidi 160. Ni kweli, kwa sababu tunafanya majaribio. Na kwenye majaribio kitu muhimu kwanza ni usalama. Na sisi tunaongozwa na kanuni za uendeshaji wa reli duniani. Ukifanya majaribio utumie spidi gani na ufike kiwango gani.
Kibiashara tunaamini kwamba SGR ndio kituo cha kwanza. SGR ndio kituo cha, kwa maana ya Morogoro ndio kituo cha kwanza kwa upande wa kibiashara wa SGR. Tuna kituo kingine kikubwa Kilosa, na kituo kile pia tunakitarajia kwamba kitakuwa ni kiungo kikubwa sana kwa maana ya uchumi wa utalii, kwa sababu hata Mikumi wenyewe, Mikumi National Park, TANAPA, Udzungwa National Park wamejipanga kwamba wateja wao wengi watashukia Kilosa. Si watu wa Morogoro kusema kweli, hili jambo la SGR linakuja na neema nyingi sana. Kwa upande wa pili, lengo letu Mheshimiwa Waziri ni kwamba tupunguze tension ya kwenye barabara kwa watu wanaotoka maeneo yote, wanaweza kaja Morogoro kama na bidhaa za kwenda bandarini wakamalizia hapa hapa Morogoro na SGR ikapeleka moja kwa moja mpaka bandarini. Kwa hiyo
Tunamalizia, tuko katika hatua za mwisho za kumalizia station yetu ile ya Dodoma. Kwa maana ya kwamba hatuwezi kwenda pale bila ya kuwa na station kwa sababu kuna control, kuna vitu vinafungwa pale. Lakini tunaamini kuwa mpaka mwisho wa April tutakuwa na kwenyewe tumeshaanza kufanya majaribio ya kwenda kufika mpaka Dodoma. Kuna kipande chetu cha tatu cha kutoka Makutupora kwenda Tabora kwa asilimia 13.4, na chenyewe ujenzi unaendelea. Kuna kipande cha kutoka Tabora kwenda Isaka kwa asilimia 5.3, na chenyewe ujenzi unaendelea. Kuna kipande cha kutoka Isaka kwenda Mwanza kwa asilimia 54.01, na kenyewe kinaendelea vizuri. Na kuna kipande cha kutoka Tabora sasa kwenda Kigoma, tuko katika harakati za mobilization, kwa maana mkandarasi anajenga makambi, tuko asilimia 97 mpaka sasa hivi.